Chungu kinachopika hatma ya IEBC kinaendelea kutokota, ingawa ndimi za moto zinaonekana kupungua makali. Matukio ya ghasia na maandamano yaliyokuwa nembo ya mashinikizo dhidi ya IEBC hayapo tena, lakini viongozi wa kisiasa wanaendelea kutumia kadhia hiyo ili kujiimarisha kisiasa katika maeneo mbalimbali ya taifa hili.
Kila kitu ni kuiba, kuiba, kuiba. Alafu wanasema ati ODM na CORD ndio wanaleta shida. ODM na CORD hawaleti shida. ODM na CORD ndio wako na suluhisho ya kusafisha ile uchafu ya Jubilee.
Ni kukubali na kuwashukuru kwa kukubali ya kwamba tuongee, kwa sababu nchi yetu imepitia mambo mengi.
Tumekuwa tukilalamika kwa sababu IEBC ama tume ya kusimamia uchaguzi hapa haina heshima, imepoteza heshima, imepoteza ile trust ambayo Wakenya waliwapatia.
Huku kambi ya upinzani ikiwa bado inaendelea kupanga timu yake ya mazungumzo, serikali inasema imejiandaa barabara kutatua msuguano ulioko kupitia njia za kisheria.
Sisi tulisema hii katiba tulipitisha tuifuate. Msitueleze ati twende tuongee mambo ya katiba msituni. Tuliwaambia twendeni tuongee kule bunge, na mumekubali.
Kamati tumeunda ya watu 14 na tunataka wale ambao wako na shida yote kuhusu IEBC kuanzia wiki ijayo tukipitisha hizo majina bungeni, waje waambie hiyo kamati.
Muungano wa CORD unasema hatua ya mbunge wa Mogotio Hellen Sambili ya kukataa kuwa sehemu ya timu yake ya mazungumzo haitoathiri mchakato huo, na badala yake seneta mkakamavu kutoka magharibi mwa Kenya anaonekana kuchukua nafasi hiyo.
Tulitaka kuzungumza, tumetoa majina 7, wao wametoa majina 7. Mimi kama Ford Kenya leader nimetoa Boni Khalwale na Dr. Eseli Simiyu kutuwakilisha huko.
Hii ni katika hali ambayo baadhi ya duru zinafichua kwamba baadhi ya makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka wameelezea rasmi kwamba wangependa kujiengua ili mradi walipwe kiinua mgongo na kuhakikishiwa kwamba hawatohangaishwa baada ya wao kuondoka ofisini. Inafaa kukumbusha hapa kuwa CORD na Jubilee zimekubaliana kuunda kamati maalum ya pamoja ya bunge itakayojumuisha wajumbe 7 kutoka kila upande ili kutegua kitendawili tega cha IEBC. Kizungumkuti kinachoonekana kuumiza vichwa vya wanasiasa kutoka serikalini na upinzani ni namna mchakato huo utakuwa huru bila kutekwa na hisia za kichama na kimirengo. Salim Swaleh, Nipashe Wikendi, Nairobi.